Kwa ujumla hapa tuna historia ndefu ya jengo lenyewe. Tuna onyesho maalum linaloonyesha jengo hili la Boma. Hili jengo ndio mwanzo wa jiji la Arusha. Ndio ilianza kujengwa ya kwanza katika maeneo haya na wakoloni wa Kijerumani kama kituo chao cha kijeshi na kiutawala. Walipotokea kule Tanga wakaja Kilimanjaro, wanapotafuta ile Arable land kwa ajili ya kilimo cha kahawa, wakakuta pingamizi kali katika maeneo hayo, na ndio walipogundua na wakajenga kituo cha kijeshi ili kutawala rahisi, wakiwa wanaelekea pia maeneo ya Oldeani huko Ngorongoro na huko Mbulu. Maana yake baada ya ukoloni wa Jerumani na Waingereza walipoingia walitumia jengo hili. Alafu sisi tulipopata uhuru nayo tulitumia. Ndio maana unaona leo ofisi ya mkuu wa mkoa iko hapo mbele, ofisi ya mkuu wa wilaya, ofisi ya jiji. Kwa hiyo hii ni historia fupi kuhusu majengo haya.
Tukianza na Homo habilis, huyo ambaye yuko kwa huko nyuma, ni binadamu tutasema ni a man with ability, ndio alipoanza kuwa na uwezo wa kuwa na tamaduni yake. Kwa vipi? Kwa kuanza kutumia zana za mawe. Yeye ndio alikuwa anatumia zana za mawe katika kuwinda, kujilinda, kuchuna ngozi, katika kumsaidia maisha yake ya kila siku. Hiyo ni tamaduni tayari, matumizi ya zana.
Na kitu kingine, hawa ndege pia wanafanya kazi kubwa katika watu wakulima. Kuna baadhi ya ndege, kwa mfano kama mahindi, unakuta kuna ile pollination. Kunakuta ndege wanaruka kutoka kwenda sehemu nyingine, wanasambaza zile pollen zile ili kufanya ile mahindi au matunda mengine yaweze kuzaa vizuri.
Jina langu ninaitwa Stella Joel. Mimi ni katibu mkuu wa Umoja wa Wanamuziki Tanzania, Tanzania Music Foundation. Leo tumekuwa na ziara katika jiji la Arusha hapa makumbusho ya viumbe hai. Na ziara hii ni endelevu. Tupo kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo mbalimbali. Tunajua Watanzania wengi tulikuwa hatuna elimu ya mambo ya makumbusho. Na kama mnavyoona katika nchi yetu tuna wanamuziki wengi ambao walifanya vizuri na watu wanakuja kuwaona, kama Mzee Morris leo ilikuwa tuwe na mjukuu wake hapa, lakini hakuweza kufika, lakini nadhani atakuja kwenye washa ambayo inaandaliwa kwa ajili ya elimu ya makumbusho zaidi. Lengo ni kuhamasisha maendeleo. Tukiangalia wanamuziki wa nchi zingine, hawa watu wana makumbusho zao, lakini tumeona kuna makumbusho nyingi mpaka za wafu, mpaka za nini, lakini sasa tukaona na sisi wanamuziki kupitia muziki wetu tunaweza tukahamasisha, zikaanzishwa pia makumbusho nyingi katika nchi yetu zikiwemo na za wanamuziki. Hili ndio lengo hasa la ziara yetu ya Tanzania Music Foundation kuweza kutembelea makumbusho. Na leo kwa kweli tumefurahi sana, tumeweza kujifunza mambo mengi tofauti na huko nyuma tulikuwa tunafikiria makumbusho ni za wazungu. Kwa kweli tulifikiri wazungu ndio wanaingia kuangalia vinyago, kumbe kuna mambo mengi ya kujifunza. Na tumefurahi kusikia kwamba kuna Watanzania ambao wameshiriki kabisa katika kugundua vitu mbalimbali. Tulikuwa tunaona picha nyingi zimeandikwa na wazungu, historia nyingi zimeandikwa na wazungu, lakini tunaamini kwa sisi wanamuziki katika kuanzisha ziara kama hizi, mambo haya yataendelea na tutapata wataalamu wengi zaidi ambao wataweza kugundua mambo mengi kwa ajili ya kuhamasisha maendeleo ya nchi yetu.
Majina naitwa Frank Richard. Mimi pia ninapiga mziki. Sasa mimi ninachokiona kwamba wanamuziki wa sasa hivi wanatunga sana nyimbo ambazo wanapelekea kufungiwa, kwamba wanafungiwa kwamba huu wimbo haufai na nini. Labda mimi nizungumze kwamba ni vizuri basi kupitia mambo haya ya kuweka sanaa zetu, kwamba sasa tunaweka hizo musician, tunavyokuwa tunatengeneza hizo museum, kwamba ni vizuri kuwa na tungo sahihi. Kwa mfano kama ule wimbo uliotungwa Tanzania yetu ndio nchi ya kusifika, huo ulikuwa ni wimbo mtamu sana, najua mpaka leo bado unapendwa, ambazo sasa tutakuwa na historia safi, kwamba tutakuwa na wanamuziki ambao hawatakuwa wanafungiwa fungiwa kila muda. Basi ni kutunga nyimbo sahihi, kutunga nyimbo zenye maadili mazuri ambao yatapelekea sasa kuwekwa kwenye makumbusho na kuleta tafsiri nzuri ya kujenga nchi yetu kimaendeleo, kujenga nchi yetu kitamaduni, na pia kuingiza kipato cha kusaidia watu wenyewe pamoja na kuisaidia serikali yetu chini ya Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan.
Tambulisho, mimi naitwa Bura Konai, ni afisa maonyesho katika makumbusho haya, na pia hapa namwakilisha mkurugenzi wa kituo hiki cha makumbusho ya elimu Viumbe. Katika makumbusho hayo tuliyaona yale yanayohusu mambo ya mali asili na mali kale. Lakini mkitembea katika makumbusho zingine kama Azimio la Arusha, mtakutana na maonyesho yanayohusu mifumo mbalimbali, mabadiliko ya kisiasa na kiuchumi. Na kama swali lenu lililouliza kwamba kukiwa na makumbusho ya muziki, makumbusho mpya ikishapatikana maana yake inaongeza wigo wa makumbusho nchini. Tunatakiwa kuwe na makumbusho mengi yanayohusu kilimo, michezo, hizo zote zinaongeza ule upana wa kuwa na kumbukumbu katika nchi yetu. Kwa hiyo itakuwa ni namna nzuri zaidi ya elimu kuwafikia wadau.
Jina langu naitwa Lucy Kenneth Kweka. Mimi ni mwenyekiti wa mila na desturi mkoa wa Arusha na wasi wa Tanzania. Mfike hapa makumbusho mkoa wa Arusha, mjionee zama za kale, pia na wananchi wa Arusha mje mjionee na mti wa babu tumeuona, kuna dawa za kienyeji, mambo mengi sana mtayaona.
Unafikiri watafaidika nini zaidi?
Watafaidika kwa watakumbuka watu wa kale walikuwa wanaishije na sasa hivi tunaishije.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichoko Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE nambari Reji mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwatangaza nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza mwezi Machi mwaka 2021 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora kabisa hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design na video production. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0754864361 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.